Yeah, what up TZ, what up Tanzania. So pembeni yangu hapa unapomuona leo niko na Saguma Comedy. So tuko hapa kuongelea jambo la Sweet Fella ambaye ni mke wa Said Fella ambaye alikuwa ana meneji wasanii tofauti tofauti. So tunafahamu kuwa Said Fella au Mkubwa Fella ameweza kuwatoa wasanii tofauti tofauti, ameweza kumtoa Aslay, wasanii kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Sasa leo hii Mkubwa Fella bana, tunasikia yuko hospitalini amelazwa, anaumwa, lakini kuna mengi sana ambayo yamekuwa yanatokea. Sasa tuko hapa tutadadavua vizuri hili jambo. Tumemwona mke wa Said Fella mwenyewe akiongea mengi kwenye mitandao kuwa sasa hivi baadhi ya watu au baadhi ya wasanii waliokuwa anafanya nao kazi anawapigia simu hawapokei, wanaomsaidia ni wasanii wachache sana. Sasa tuko hapa na Saguma Comedy kulizungumzia hili. Oya, inakuwa
Kama kaa mwanangu. Unyama baba. Kwanza hii issue ndugu mwandishi, watoto wasaliti, watoto wamegeuka mafisi, watoto wameota meno ya juu, watoto wanafiki, watoto mayuda. Kwa sababu nikisema watoto wa Yuda wanamsaliti Mkubwa Fella. Kama Mkubwa Fella ni mtu ambaye amepambania sana wasanii wengi katika game hili hapa kwenye industry. Na sio Said Fella, walikuwa mameneja ni wawili tu. Marehemu Abdu Bonge, Mwenyezi Mungu amrehemu, na yeye Said Fella. Lakini leo inatokea kuna wasanii ambao wanashindwa kumsapoti bingwa. Umenisoma? Na mimi sisemi kama kumsapoti, wanatakiwa wamsaidie, kwa sababu unapomsaidia mtu unatakiwa na yeye akusaidie. Kwa sababu unapowekeza, ndio maana watu wanawekeza akiba. Mtu anajenga nyumba. Kwa nini anajenga nyumba? Kwa sababu anajenga nyumba asije akadhalilika. Kwa nini anafungua biashara? Anafungua biashara kwa sababu asidhalilike. Kwa hiyo ina maana kama Said Fella leo anaumwa anashindwa kusaidiwa na watu ambao hawasaidia, ina maana ni unafiki, watoto wamegeuka mayuda, watoto wasaliti, watoto mafisi.
Unazungumziaje? Kuna moja ya kauli ambayo nilikuwa nimeisikia kwenye mitandao ya kijamii kuwa Diamond Platnumz apokei simu ya anapopigiwa simu apokei. Hili unalizungumziaje labda?
Mimi kama mimi kwa Diamond kutopokea simu, kwanza cha kwanza ndio nikasema pale pale watoto wasaliti, watoto wanafiki, watoto wamegeuka mafisi. Kwa sababu mtu kama Platnumz ashindi kutoa labda milioni 100, milioni 50 kumsupport bingwa. Sijui umenielewa? Lakini leo anapigiwa simu apokei, akitumiwa message ajibu. Alafu isitoshe Said Fella kamsaidia sana yule mtoto. Sijui umenielewa? Sasa tunakuja upande mwingine. Basi wangetengeneza hata organize wasanii wote ambao waliosaidiwa na Said Fella. Wakasema jamani, kutokana na mimi siwezi kutoa milioni 50 kwa siku au kwa mwezi, basi tumchangishie bingwa. Wasanii wote waliosaidiwa na Said Fella wawachangishie kila mwezi watoe shilingi 10,000 au kila msanii mmoja atoe shilingi 10,000. Unafikiri kama wangepata shilingi ngapi kwa mwezi? Yaani wasanii waliosaidiwa na Said Fella wao wanachangia kwa mwezi shilingi 10,000 kila mtu mmoja, usitoe laki. 10,000 tu kwa mwezi bana, kila mtu 10,000 bana, mchango wa baba mlezi, baba wa watoto. Unafikiri ingekuwa wapi ndugu mwandishi wa habari? Unafikiri Sweet Fella angezungumza swala kama hili madam angezungumza? Lakini kaamua kuacha wazi kutokana na nini? Kuna watu wa karibu wanashindwa kumsupport bingwa. Wanafanya mambo makubwa lakini masuala ya ugonjwa wa bingwa hawayaoni. Kwa hiyo madam kaamua kutema nyongo, kuwatemea nyongo hawa wasanii wengine ambao wamesaidiwa na nani? Na Said Fella. Said Fella.
Labda kwa mujibu wa madam yeye mwenyewe anavyodai, moja wa wasanii ambao wamekuwa wakijitoa kumsaidia ni Mbosso. Hili pia
Kwanza mimi nimpe respect sana Mbosso kwa sababu ni mtu ambaye amejitoa, ni mtu ana moyo. Mbosso hana kipato kikubwa sana kama Simba, umenisoma? Kama wasanii wengine, nisiseme tu Simba, wasanii ni wengi ambao wana majina mjini hapa, wamesaidiwa na bingwa. Lakini Mbosso na kumsaidia mtu ni moyo. Umenisoma? Mbosso hapati kikubwa, lakini kaona nitoe cha kwangu hichi hapa, ni buku buku mbili nimsaidie bingwa, kutokana ni moyo wa mtu kumsaidia. Umenielewa? Kwa hiyo ina maana hata kama huyu na Diamond angesema yeye kama yeye, kwa sababu ana kauli, akisema neno anasikika. Jamani, mimi kama Diamond Platnumz ni baba wa ma legend, kwa sababu yeye ni legend, kwa sababu ni legend yeye. Tuwekeze mfuko wa kumsaidia Baba yetu mlezi ambaye ametusapoti watu wengi. Umenielewa? Leo wasanii waliotoka kwa hili game, waimba muziki na sio muziki, hata bongo movie, hakuna mtu ambaye asiyemjua Said Fella. Uwe vijijini, uwe porini, uwe wapi, Said Fella ndio kainua vipaji vya wasanii wote. Sasa leo Sweet Love ambao ni madam mke wa Fella anasimama anazungumza mtandaoni kuwa anasaidiwa ni watu, kataja watu wawili pale. Kamtaja Mbosso na kuna mshikaji mwingine sijui nani mshikaji. Watu wawili. Je, hivi kweli Said Fella kwa vitu alivyovifanya ni kusaidiwa na watu wawili? Mbosso kumsaidia Said Fella. Hao watoto wote siwataji kwa majina, watoto wote waliosaidiwa na Said Fella wako wapi? Mimi siwezi kuwataja kwa majina, wanajijua ndugu yangu, ndugu mwandishi, wanajijua. Kwani wenyewe hawajui kama wamesaidiwa na bingwa? Hawajui kama wametoka kwa bingwa pale? Kwa sababu pale kwa bingwa walikuwa watu wanajazana pale kwa bingwa, wanakula kwa bingwa pale. Wasanii wote walikuwa wanakula pale, wengine hawakata kulala walikuwa hawana. Anapangisha paka vyumba. Eti leo bingwa anaumwa, washindwa kwenda kumsaidia. Kweli? Ina maana ndio maana madam Sweet Fella akaamua kutema nyongo mtandaoni na akamtaja jina Diamond Platnumz, anashindwa kumsaidia kwa sababu Diamond Platnumz ndio mtu muasisi, ana hela. Umenisoma? Ina maana kama ana hela kwa atakiwa awekeze nguvu, aweke mguu wa jini pale. Ina maana tukisema mguu wa jini ni nguvu, hela, ni bando analo. Umenielewa?
Kabla ya kuona ushirikiano wa Diamond Platnumz na Mkubwa Fella, mimi nafikiri nyuma ya Mkubwa Fella nakumbuka alikuwa ameanza na wakina Juma Nature. Leo hiyo wakina Juma Nature hawaeleweki, lakini moja kwa moja hii imeenda kumtagi Diamond Platnumz. Kwa nini Diamond?
Ehe, sawa sawa.
Wakati kuna wakina Juma Nature, kuna wasanii wengi ambao wametokea kwa.
Yaani ni hivi, sawa, tunazungumza Diamond Platnumz kwa nini? Diamond Platnumz ndiyo msanii. Said Fella alivyowadhamini hawa kina Wanaume Family, kuna watu walifaidika na kuna watu hawakufaidika. Umenielewa? Kuna watu walipata, kuna watu hawakupata. Umenielewa? Japokuwa kwenye maradhi ya bingwa kuna watu wanafurahia, wao wasanii kuna watu wanafurahia bora imekuwa hivi, kutokana wanahisi hawakupata stahiki zao. Umenielewa? Lakini Diamond ndio mtu ambaye alikuja kumalizia, yani kuna watu walianza na Said Fella kama huyo Juma Nature. Lakini waliokuja kumalizia kwa huyu Said Fella na kupata maslahi makubwa ni Diamond. Umenielewa? Ni sawa sawa nyumba inajengwa, fundi anajenga nyumba, mtu anayemaliza finishing ndio anaonekana, hii nyumba ni nzuri kweli yani. Sijui umenielewa ndugu mwandishi. Kwa hiyo kwa nini tunamtaja Diamond? Diamond ndio ambayo mtu wa mwisho kupata maslahi makubwa kwa bingwa, kupata michongo mikubwa ya nje na ndani kwa bingwa. Ndio maana moja kwa moja jiwe likaenda kwa Diamond Platnumz. Kwa nini kuzungumziwa Chege Chigunda? Temba Tembele. Kwa nini kuzungumziwa? Kazungumziwa Diamond kwa sababu huyu ndio kwa mtu wa mwisho. Kavutwa papo na yeye ndio akaja madili yote akawa anapelekwa yeye. Kama ni artist anapelekwa yeye, artist anapelekwa yeye.
Okay, labda una kipi cha kuambia baadhi ya wasanii ambao leo hii Mkubwa Fella anaumwa, na hao wasanii miaka kadhaa nyuma wametolewa na Said Fella na leo wana majina kutokana na nguvu aliyokuwa ameweka Said Fella. Labda una kipi cha kuambia kwa sasa?
Mimi kitu cha kuambia wasanii, wito wangu kwa wasanii, wasanii waache unafiki, wasanii wasigeuke mafisi, wasanii mafirigisi. Wanatakiwa washikamane na mtu aliyowasaidia hata kwa kidogo. Ina maana hata connection, kama alifanyia connection ukaenda kurekodi nyimbo kwa mtu kupitia hiyo connection, waache unafiki. Said Fella hataki hela nyingi, Said Fella hataki maradhi yake, hataki mambo mengi. Wajiorganize wasanii wote, angalau hata kama atashindwa kutoa 200,000 300,000 kwa mtu mmoja, basi waunde kundi. Jamani, hili ni mfuko wa kumsaidia baba mlezi. Kila mwezi tutoe shilingi 10,000 10,000. 10,000 sio hela nyingi sana ndugu mwandishi. Umenisoma? 10,000 10,000 kwa wasanii watatoa wasanii wangapi? Achana tu kutoa mtu 500,000, achana 500,000 ukitoa umetoa kwa hiyo 10,000 tu. Wasanii wako wangapi kwenye industry? Kwa hiyo mimi naomba na wito wangu kwa wasanii wajitokeze, watengeneze, na hii kauli atakayozungumza yeye Diamond, kwa sababu Diamond akisema anasikika. Jamani, kama kusema vile ataona kama atashusha brand, sio kushusha brand. Hata wao matajiri wakubwa wanachangiana. Umenielewa? Hata misibani unaposikia mtu anatoa rambirambi, umenisoma, yule ni mchango.
Umeelewa? Yule rambirambi ni mchango. Sasa tuzungumze swala la mchango. Diamond asema jamani, tutengeneze mfuko wa wasanii, tumsaidie baba mlezi. Ina maana mfuko uanzishe yeye mwenyewe. Ina maana kila wasanii watoe shilingi 10,000 10,000, sio hela nyingi, 10,000 tu kama nunua bando.